Siri tatu za mahusiano. Uyamkini leo upo katika hali ambayo huamini tena mahusiano. Hutaki tena kujihusisha katika mahusiano. Wewe ndio unaitwa wanaume wote mbwa. Wewe ndio unaitwa wanawake wote mbwa. Leo nataka nikwambie hizi siri zitaenda kubadilisha mtazamo wako na zitaenda kukufanya uweze kufanya machaguo sahihi katika mahusiano yako, lakini pia kama upo katika mahusiano, kwenda kudumisha mahusiano yako. Pengine inaweza ikawa ndio mahusiano yako ya mwanzo na ya mwisho baada ya kuzifahamu hizi siri. Hautoachana naye wala hautotamani mwingine zaidi yake. Karibu sana, naitwa Mwombeki Crispin, hii ni Mbeki TV. Unaweza ukanifollow katika mitandao yangu hii ya kijamii hapa, TikTok, Twitter, Instagram na kadhalika. Ama unaweza ukagusa linki iliyokuwa juu hapo katika bio yangu, itakupeleka moja kwa moja YouTube, utasubscribe huko. Tupate uwanja mpana wa kuzungumza na kupeana mambo mawili matatu. Karibu sana. Hizi ni siri tatu zitakazoenda kubadilisha mitazamo yako juu ya mahusiano. Siri ya kwanza, hakuna binadamu mkamilifu. Kila mwanamke anatafuta mwanaume mkamilifu na kila mwanaume anataka mwanamke mkamilifu. Mkamilifu ni yule mtu ambaye hakuuzi, hakukosei, hakufokei, hana kuheshimu, hana kupenda, hana kujali, hakudanganyi, hakusaliti na hajatokea. Na sio tu hajatokea, hatotokea. Kwa sababu tunaambiwa haiba ya mwanadamu ni mapungufu. Hakuna mwanadamu aliyekamilika. Kwa kukosea ni sehemu ya kudhihirisha ubinadamu wetu. Kwa kama bado utabakia na mawazo ya kwamba unasubiria ipo siku atatokea mwanaume mwaminifu kwangu, atatokea mwanaume hatakosea, hatanipenda, atakuwa na hizi sifa nilizoziorodhesha hapa, hatakupenda, hatakujali, hatakudanganya, hatakusaliti, yaani utamsubiri mpaka milele, hatokuja kutokea. Kwa ni kama tu kusubiria embe chini ya mwarobaini. Sasa nini nataka ujifunze katika ile eneo? Kwamba wanadamu wote wanakosea. Unachotakiwa kufanya ni kukubali kwamba mwanadamu kaumbiwa makosa na kuna mitihani mingine mtu anaweza akaishinda na mingine akaishindwa. Utakapokubali katika namna hiyo, maana yake haya makosa anayoyafanya mwenzako utayachukulia katika namna ya ubinadamu na sio personal. Kuna wakati mtu anapokosea wewe unachukulia kama kakosea kwa sababu yako, yani wewe unioni mimi mpaka unakosea. Wewe hujui kama upo na mimi katika mahusiano mpaka unakosea. Kwa hiyo utaanza kutafasiri makosa katika namna ya ubinafsi wa kwamba kayafanya kwa sababu yako. Kwa nini kafanya wakati wewe upo? No, watu wanakosea tu katika namna yote. Watu wanamkosea hadi Mwenyezi Mungu. Na amesema siku ya mwisho atatupeleka motoni. Watu wanaogopa moto lakini bado anakosea. Kwa kukosea ni sehemu ya binadamu. Unachoweza kukifanya ni kugundua amekosea kama binadamu. Tunaweza tukarekebisha haya makosa kwa pamoja. Na sijasema kila kosa la kulisamehe ama la kulivumilia, hapana. Kuna makosa mengine yamegeuka kuwa tabia za watu. Kwa haya makosa yaliyogeuka kuwa kama tabia za watu, sio ya kuyavumilia wala kuyasamehe. Unakuta mtu anakukosea miaka mitatu, anakukosea, tabia yake ni ile ile. Sasa hiyo sio kosa tena, hilo ni tabia. Kwa hiyo hizo sio za kuvumilika, zina changamoto yake na zina maamuzi yake. Ila anazungumza yale makosa ambayo mwenzako anaonesha kabisa kweli kateleza na anapigania kujirekebisha, na unaona mabadiliko katika namna moja ama nyingine. Kwa hiyo usije ukavunja mahusiano yako kwa sababu huyo mtu uliyekuwa naye amekusaliti. Usije ukavunja mahusiano kwa sababu mtu uliyekuwa naye anakosea kosea sana. Wakati mwingine watu wanakosa maarifa tu ya kuelewa mwanamke anatakiwa aheshimiwe kwa namna gani. Wanakosa maarifa ya kwa namna gani wanaweza wakazishinda changamoto. Kwa hiyo kwa pamoja mnaweza mkasaidiana kupeana maarifa na namna kadha wa kadha kwa namna gani mnaweza mkavuka vikwazo ama mkazishinda changamoto na mitihani. Kuna mtu anakupenda kweli kweli, lakini haachi kutembea na wanawake wengine nje. Haachi umalaya, haachi tamaa za fedha, sio mwanaume fulani kamchukua mara kaenda kuongwa huku, mara unajikuta kuna vitabia haviachi tu. Lakini anakupenda. Na kiukweli anakupenda wewe, lakini tabia zake mbaya haziachi. Sasa unakuta huyu mtu ana matatizo madogo tu ambayo kama kwa pamoja mtashirikiana na kuangalia kwa namna gani mnatatua, anabadilika. Watu wanabadilika, my friends. Kuna watu tulikuwa tunawajua ni malaya kupindukia. Leo hii wale waliokuwa wastaarabu ndio malaya kupindukia, wale tulioita malaya sasa hivi ndio wastaarabu kupindukia. Kwa people change. Lakini kwa namna gani atabadilika? Akipewa nafasi na akipewa baadhi ya elimu. Kwa hiyo ulionaye ni kweli anaweza kana changamoto nyingi sana, ana mapungufu, hiyo ni sehemu ya ubinadamu na anaweza akabadilika. Jitahidi kumbadilisha kabla haujakata tamaa. Hiyo ni siri ya kwanza. Maana watu wengi wamekuwa wakikosewa tu, nimekufuma, hujajibu message yangu, Hujanipa hela matumizi, unanidharau, hujaniheshimu, umenidanganya. Sasa tukiwa tunaachana kwa kila kosa, ina maana hakuna mwanaume atakayekufiti wewe, hakuna mwanamke atakayekuweza wewe, kwa sababu binadamu wote lazima tutakosea, na mwisho wa siku akikosea utamwacha, utawacha wangapi? So hiyo ni siri ya kwanza, hakuna mtu aliyekamilika. Na siri ya pili, wewe ni ukamilifu wa mapungufu ya mwenzako. Sio, umenielewa hapo? Wewe ni ukamilifu wa mapungufu ya mwenzako. Wakati Adamu yuko katika bustani ya Edeni, Mwenyezi Mungu alisema Adamu hajatosha peke yake, inabidi nimfanyie mwenzake ama nimfanyie msaidizi wake. Akatafutwa Hawa kama msaidizi wa Adamu. Sasa nature ya mwanaume na mwanamke ni kuja kukamilishana, na ndio maana unakuja kushangaa, mfano mdogo tu, mwanaume hawezi kupata mtoto peke yake, lazima ashirikiane na mwanamke, na mwanamke hawezi kupata mtoto peke yake, lazima ashirikiane na nani? Na mwanaume. Kwa kitu anachoweza kukifanya mwanaume katika nafasi yake, mwanamke hawezi kukifanya, na kitu anachoweza kukifanya mwanamke katika nafasi yake, mwanaume hawezi kukifanya. Tuachane na hii misemo kwamba kitu anachofanya mwanaume mwanamke anaweza akakifanya vizuri zaidi. Katika hizi nafasi za asili, mwanaume na mwanamke, kila mtu ana play part yake katika namna kubwa sana, na kwa pamoja tunakuja kukamilishana katika yale mapungufu tulionayo. Kwa hiyo wewe ni mapungufu ya mwenzako. Kwa nini nasema hivi? Mara kadhaa tumekuwa tunahofia kuingia katika mahusiano na watu kwa sababu ya mapungufu yao. Unajikuta mtu ana tabia nzuri sana, lakini hana chula. Huyu mtu ana tabia nzuri sana, lakini sio mzuri. Huyu mtu ananipenda sana, lakini sio mweupe. Huyu mtu anafaa kabisa kuwa na mimi, lakini hawezi kupika. Lakini kwa hiyo, na hii imekuwa ni changamoto kubwa sana. Watu wanaotupenda wanakuwaga na mapungufu yale ambayo yanatufanya sisi tushindwe kuwa nao. Yaani kweli ananipenda, lakini yani mimi naona kama ana swaga. Kweli ananipenda, lakini kama ana hela. Yaani wanakujaga na mapungufu mapungufu fulani ambayo yanatujengea sisi msingi wa kusema kwamba hatuwezi kuwa nao kwa sababu ya mapungufu. Tunataka aje mtu kamili katika maisha yetu. Yaani wewe njoo hapa ukiwa tayari umefanikiwa katika namna, mimi napenda pesa, napenda mwanamke mzuri, napenda mwanaume mzuri, napenda mwana. Elewa, watu watakuja katika maisha yetu na mapungufu yao, kwa maana sisi ndio sehemu ya ukamilifu wao. Kwa hiyo kama mwanamke anayekupenda wewe sio mzuri, ana chula, ana havutii, basi hakikisha wewe unambadilisha katika namna ya kujitahidi kadri ya uwezo wako. Unapenda mwanamke avae vizuri, mpeleke shopping, mnunulie mafuta ya kufanya ngozi yake iwe nzuri. Jitahidi kadri ya uwezo wako kuhakikisha unatumia kila kiwango chako cha juu cha kumfanya aje kuwa smart. Na wakati mwingine sawa, anaweza asiwe smart kama unavyodhani, lakini wanasema kila shetani na mbuyu wake. Uzuri wa mtu haupo katika ubaya wake, bali katika kile unachokipenda. Wewe umesema sawa, huyu mbaya, sio mzuri, avutii, hana hela, lakini ana tabia njema. Huo ndio uzuri wake. Kwa kila shetani na mbuyu wake, maana yake kuna sehemu kati ya huyu ubaya wake kuna uzuri wake, utaupenda. Ukiupenda huo imetosha. Watu wanaulizana, hivi yule kampenda nini huyu? Na majibu yetu yanakuwa kwamba haujui anampa nini yule. Sasa hicho watu wasichojua anachokupa ndio uzuri wake. Unajua kuwa na mtu ambaye mzuri kila mmoja anauona uzuri wake nje, huo sio uzuri. Huyo sio mfanyabiashara. Ndio maana kuna wanawake wengine wanapenda kujistiri nje hawaonekani. Yaani mtu humjui shape yake, wengine wanavaa maninja yale, hujui chochote. Kwa nini? Hayupo kwa ajili ya kuimpress wewe, kukufanya wewe umuone mzuri, bali yupo kwa sababu ya mtu fulani amuone mzuri. Sasa kama pressure yako itakuwa ni ile namna ya kwamba watu inabidi wamuone mzuri mwanamke wako au mwanaume wako, utakuwa unasumbuka sana. Na ndio siku hizi tupo katika fashion ya kusema kwamba mwanamke unataka kumchagua wewe, basi unataka kuhakikisha marafiki zako, watu wako karibu, ndugu zako kwanza wakubali ni piskali. Yaani wakimuona tu wanasema yes, this is piskali. Na wewe unatamani mwanaume utakayemchagua wewe hawe ni mwanaume ambaye marafiki zako, ndugu zako watakubali. Wakimuona wanasema hapa mwanangu umechagua kidume. Hapana, hakuna sifa inaowatosha watu wote katika namna hiyo. Mbaya wa sura, lakini tabia yake ni njema. Hana shepu, lakini anapika chakula vizuri, ana adabu, Nzuri. Kwa hiyo hakuna Mungu mtu alomuumba ambaye ana uzuri hata moja. Sasa acha kufocus na mapungufu yake. Mapungufu yake nenda ukayakamilishe. Ana tabia njema, ana vitu ambavyo wewe vingi unavipenda, ila vichache uvioni viko sawa kwa sababu ya watu watasemaje juu ya uchaguzi wako. Visikuumize kichwa. Wacha nikupe story moja. Nishaikuwa na mwanamke zamani sana sana, kipindi yani mdogo sijui, zamani sana. Na of course sio mwanamke wangu as mwanamke wangu, lakini ni mwanamke ambaye watu wengi walimuona mbaya. Sio walimuona, lakini yani ukimuona hata mwenyewe unasema sawa. Lakini nilikuwa naye katika namna ambayo hatujajielewa tulikuwa wapenzi au sio wapenzi, lakini ananikubali sana. Lakini mimi ni ile kwamba ukisema mimi mpenzi wako sawa, lakini mimi sio mpenzi wako. Niko katika namna 50-50, sawa? Na sababu kubwa ilionifanya mimi nisimwambie bwana mimi sikupendi, alikuwa na play part kubwa sana katika maisha yangu. Alikuwa na roho nzuri, alikuwa ananijali. Kipindi mimi sina hela, maana nikuta kipindi sina kitu. Yeye alikuwa anafanya kazi katika biashara moja hivi ya mgahawa. Kwa alikuwa ananiletea chakula asubuhi, mchana, usiku. Na alikuwa mara zote ananipa moyo ya maisha yatabadilika. Usijali, ya maisha yatabadilika. Wewe mwanaume, mimi naamini uwezo wako. Ipo siku utasahau. Yaani alikuwa ananipa moyo sana. Nikikaa naye najisikia faraja. Lakini nikitoka mbali naye wale watu hii akipita tu, oya demu wako huyo, oya oya. Naanza kuona da hivi na mimi nakuaje na. Lakini unakuta nguvu yake ya ushawishi katika namna ya maisha ya kawaida, ambayo hiyo ni siri yangu ambayo mwingine huwezi kumwambia bwana unajua mwanamke ni mtiifu sana, mwanamke unajua ana adabu sana. Hawakuelewi, wao wanataka kuelewa anachokiona, hawezi kuelewa. Kwa hiyo kuna wakati nilikuwa nikikaa nasema, lakini mwanamke ujue ana play part kubwa sana katika maisha yangu. Bila yeye hivi mimi hapa ninaishi vipi? Bila yeye mimi nitakula nini hapa? Nani akunitia moyo? Kwa nikawa naendelea kubakia naye kwa sababu ya uzuri wake ambao mimi naujua, ila wengine hawaujui kwa sababu wanataka uzuri wa kuuona. Kwa hiyo hiki kitu kilinifundisha pakubwa sana. Wakati mwingine usitazame watu wanazungumza nini. Tazama huyu mtu ana manufaa gani katika maisha yako. Haijalishi watu watamuona katika namna gani, katika sura gani, lakini kwako wewe kaa chini, kaa peke yako, sema kwako wewe unamuonaje? Si unanielewa? Kwa hiyo yale mapungufu atakayokuja nao wenzetu, basi tuhakikishe sisi ni sehemu ya kuwakamilisha katika mapungufu yao. Mungu anawaleta watu katika maisha yetu sio tu kuja kutufanya tufurahi na turelax, bali mitihani yake inaendelea. Hakuna jambo jepesi. Tumeshuhudia kuna wanawake walikuwa wabaya katika namna ya ulimwengu wanavyosema ni wabaya. Sasa hivi unajuta, wanasema hivi mwanamke wa jana nilimwachaga huyu. Huyu mwanaume hivi nilikuwaje mimi nikamwacha? Kama alikuwa maskini sasa hivi ana hela. Kama alikuwa mbaya sasa hivi ndio mrembo kuliko huyo mwanamke uliokuwa naye, kuliko mwanaume uliokuwa naye. Watu wanabadilika my friends. Na vipi wanaweza kubadilika? Wakipata mtu ambaye anaweza akawabadilisha. Kwa hiyo kama unaona kuna mambo fulani hayajakamilika kuweza kuwa naye, hebu mbadilishe. Kikubwa ni akupende, akuheshimu, akutii kama ni mwanamke. Kama ni mwanaume, kikubwa akupende, akujali, akuthamini, akufanyie kila kitu ambacho mwanamume anapaswa kufanya kwa mwanamke anayempenda. Hiyo ni sifa ya kwanza ya wewe kuchagua nani sahihi katika maisha yako. Sawa sawa. Kwa hiyo acha kuendelea kusumbuka kutafuta mwanamke mwenye chura, kutafuta mwanamke mwenye sifa ambayo kila mtu akimuona anasema wow, wow, anamwaga maua yake. Mwanaume ambaye kila mtu akimuona anaona yes, yes, yes. Wakati mwingine ni changamoto tu. Kupata mwanamke kila mtu anamuona uzuri wake, hiyo ni changamoto tu. Mnawakimbilia wanawake ambao kila mtu anawapenda, kila mtu anawataka, alafu baadaye mnakuja kulia wanawake, mwanamke wangu malaya nyanya. Mnakimbilia wanaume wenye pesa, sijui wazuri, masmart, sijui ma handsome boy, ma bodybuilder nini, alafu baadaye wakianza kuwachiti, oh, mimi mwanaume wangu simuelewi. Umuelewi, ulimpenda kwa ajili ipi? Ulipenda sifa ambazo watu wote wanaziona na wanazipenda. Huyo mtu utabaki naye peke yako? Lakini pia hakikisha utampokea na mapungufu yake kama wewe ni sehemu ya kumkamilisha, lakini umuheshimu. Isije ikawa unaona kama umemkubali kwa kumstiri tu. Kwamba kwanza una uzuri gani bwana, mimi si nimeamua tu kuwa na wewe. Kumbuka kuna mazuri uliyaona kwake na ukasema naachana na sura, nafuata tabia. Naachana na shepu, nafuata utiifu. Naachana na hiki, nafuata. Ukaamua kuachana na ule ubaya, ukafata uzuri. Kwa hiyo usije ukamdharau mtu ama ukamdhihaki kwa vile alivyo.
Kwa sababu tushakubaliana tunafuta huyu mtu, sawa, hana tako, sawa, lakini usije ukamdhihaki kwa sababu hana tako, usije ukamdhihaki kwa sababu sio mweupe, usije ukamdhihaki kwa sababu sio mweusi, usije ukamdhihaki kwa sababu sio mzuri, usije ukamdhihaki kwa sababu hana hela, usije ukamdhihaki kwa sababu kimbaumbau. Mheshimu katika namna ya kuendelea kumkamilisha. Kwa hiyo hiyo ni siri ya pili. Wewe ni makamilifu ya madhaifu ya mwenzako. Watakuja watu na mapungufu yao, usiyatazame mapungufu, tazama ukamilifu wao, tazama uzuri wao, then anzia hapo. Then haya mengine kama anabadilishika, utabadilisha taratibu na atakaa katika namna nzuri. Kama anakupenda, anakutihi, nadhani ni rahisi kumbadilisha kurudi katika namna nzuri. Mwanamke ni matunzo bwana. Kama unampenda mwanamke wako na unataka awe mwanamke mzuri, mbadilishe. Mnunulie mafuta mazuri, mnunulie nguo nzuri, mnunulie lotions, mnunulie maperfume, mnunulie, mfanye shopping nzuri na atabadilika tu. Lakini pia kama unampenda mwanaume smart boy, mwambie, mfundishe, mpeleke jimu, hela zake mpangie bajeti vizuri, mfanyie shopping, aogeoge vizuri, pia naye atakuwa mzuri. Sawa? Kwa hiyo wewe ni sehemu ya mapungufu ya mwenzako katika namna ya kuyarekebisha. Usimwache mtu kwa sababu ana mapungufu machache, my friends. Kuwa naye. Msingi ni kama mwanaume basi akupende, kama mwanamke awe mtiifu kwako. Hiyo ni siri ya pili. Siri ya tatu, mpende bila sababu. Mwanzo tulivutiwa na sababu kadha wa kadha za kuwa naye, ukawa naye katika mahusiano. Baada ya kuwa naye katika mahusiano, ukaja ukagundua kuna vitu vingi sana muhimu kwake, ukiachana na hizi sababu za wewe kufanya kumpenda. Sawa, unaweza ukampenda kwa sababu ana shape nzuri, ana sura nzuri, ana tabia nzuri, lakini people change, watu wanabadilika. Narudi pale kusema lile tako ulilopenda, kuna kipindi kigumu unaweza kapitia, tako lote likaisha. Ile sura unayoipenda inaweza ikatokea tu ajali ama kuna hitilafu imetokea, sura imepata ngeu. Ile kazi uliyofanya umpendee, kaja akafukuzwa. Zile pesa ulizofanya zikuvutie kwake, kaja hana tena pesa. Kwa ukimpenda mtu kwa sababu fulani, hujawahi kufikiria vipi hiyo sababu ikiondoka, hitilafu zitaanza kutokea. Na mara zote nasema Mungu analeta mitihani kwa wanadamu. Kwa hiyo hiyo sababu inakufanya leo umpende wewe mwenzako, siku ikiondoka utaendelea kubakia naye? Na kama utamwacha kwa sababu wewe utakuwa unavipa vipaumbele sababu zako, utampata mwingine kwa sababu zako. Hizo sababu zikipotea, kwa utakuwa unawakimbiza wangapi kwa ajili ya hizo sababu? Na Mungu alivyokuwa mkubwa, unamwacha mtu kwa sababu tako lake limepungua au kwa sababu ukakosa pesa. Baada ya kumwacha, maisha yanarudi kuwa mazuri, anatoboa tena. Kwa hiyo mpende mtu bila sababu. Kumpenda mtu bila sababu ni ile katika ile namna ya kwamba, sikia, najua ulikuwa mweupe mwanamke wangu, sasa hivi naona rangi zinabadilika, unaanza kuwa kama mweusi, wa kijani, wa blue. Kuna wanawake wanapitiaga rangi nyingi sana hapa. Sawa, mimi sitazami hizo rangi zako, wewe ni mke wangu, wewe ni mama watoto wangu, tuishi. Hayo mambo mengine yanakuja na kuondoka. Kweli baba watoto wangu ulikuwa na pesa, ulikuwa na kipato, this time sikuelewelewi, 5,000 kwa siku unaitafuta kwa mbinde, lakini wewe ni mwanamume wangu. Kwa hiyo maamuzi ama heshima ya kusema wewe ni mwanaume wangu, ni mume wangu, ni mke wangu, iwe sababu ya sisi kuendelea na hawa watu, na sio hizi sababu za zamani nilikupendea body, zamani nilikupendea sura. Hizi zibaki kama sababu kwa sababu zinatafutwaga. Kwa hiyo kama utazipa kipaumbele sababu zako za kumpenda mtu, hauijui kesho. Kesho mwenzako kapata hitilafu, kapata ajali, kavunjika mguu, na ulikuwa unapenda miguu yake kama ya bia, miguu ya bia unaita. Kesho kapata ajali, kavunjika mguu. Kesho kapata ajali, kapata ngeu. Kwa hiyo tupendane bila sababu. Mwanzo nakubali penda sababu, lakini baada ya kuishi na huyu mtu na mkatengeneza bond kubwa, achana na hizi sababu, kwa sababu hazitakufikisha popote, zitakuwekea kiwango chako cha mwisho cha kumpenda huyu mtu. Tukisema upendo uliopitiliza ama uliokithiri ni ule ambao hauulizagi maswali kwa nini unampenda. Kuna wakati nabakigi tu ile heshima, ni huyu ni mwanaume wangu na nilikubali awe wa kwangu, tunatengeneza maisha pamoja. Kwa ifike wakati ufike katika hizo level za kusema Sababu zilikuwa na tukawa pamoja. This time hatuna sababu ya kuwa pamoja, bali sababu ni mimi na wewe ni mtu na mpenzi wake. Tuheshimu maamuzi hayo na tutadumu kwenda mbali sana. Hizo zilikuwa ni siri tatu zitakazoenda kubadilisha mitazamo yako ya namna unavyoyachukulia mahusiano. Na sasa kama utaziapply hizi sababu katika maisha yako ama utaziongeza katika ufahamu wako, na kuhakikishia kuanzia leo mwanaume uliyekuwa naye, mwanamke uliyekuwa naye atakukosea, lakini utafahamu kwamba makosa ni sehemu ya wanadamu. Mtakaa kwa pamoja kwa namna gani unaweza kuyarekebisha. Lakini wapo watu katika maisha yako watakuja, watakupenda, watakuwa na mapungufu yao, watakuwa na kasoro zao. Utafahamu kwamba wewe ni sehemu ya ukamilifu wao. Kwa hiyo hautawasukuma ama hautakataa kwa sababu ya mapungufu walionayo. Pia utakuja kufahamu kwamba si sababu itakufanya ubakie na mpenzi wako wa muda mrefu, bali ni maamuzi ya kuamua kwamba utaendelea naye kwa sababu ni mpenzi wako. Kwa hiyo pia nataka hiki kitu muende mkakifahamu. Hakuna aliyekamilika, lakini hakuna asiyekamilika. Mapungufu yasituhesabie faida za kuwa na mtu ama kutokuwa na mtu, bali ukamilifu wake ndio tuhesabie faida za kuwa na mtu. Sawa sawa, sijui kuna mtu kanielewa hapa. Yaani wakati unataka kuwa na mtu usitazame mapungufu yake, atakutisha. Tazama ukamilifu wake, utakufanya uone faida ya kuwa na yeye. Sawa sawa. Kwa hiyo hizo ni siri tatu ambazo kama ukienda kuziapply vizuri katika maisha yako, naamini zitabadilisha mtazamo wako juu ya mahusiano. Kama ulikuwa unajiuliza mahusiano ni nini, mapenzi ni nini, mbona kila siku unakuwa na huyu unaachana na huyu, unakuwa na huyu unaachana na huyu, hebu anza kubadilisha mitazamo yako. Na hii usinufaike peke yako tu katika hizi siri. Kama una mpenzi wako mshirikishe, mwambie mpenzi wangu nahisi kuna kanuni fulani tukizitumia tutadumu katika mahusiano yetu. Kuna kanuni fulani tukizitumia zitatufanya tuishinde mitihani na changamoto katika mahusiano yetu. Kuna kanuni fulani tukizitumia zitatufanya tupendane milele. Mshirikishe, mwambie, mpe hii siri, mpe hizi siri tatu, na nakuhakikishia mtaenda kubadili maisha yenu. Naitwa Mombeki Crispin, hii ni Mbeki TV. Hadi wakati mwingine tena, bye bye.